Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Vikosi vya Urusi vimeshambulia mkoa wa Sumy Oblast nchini Ukraine mara 302 katika mashambulizi 60 tofauti siku nzima kwa kufyatua risasi katika jamii 11 kando ya mpaka, imeeleza taarifa ya uongozi wa kijeshi ya Sumy Oblast. Baadhi ya jamii zilizokumbwa na mashambulizi hayo ni pamoja na Belopilia, Kodini, Krasnodilia, Varinka, Pisarvinka, Sharine, Novoslobodisk, Sredina, Buda, Esmani na jamii zingine kadhaa ambazo zimekumbwa na mashambulizi hayo. Siku nzima Urusi ilishambulia kwa uthabiti jumuiya za mpakani kwa kutumia makombora ya mchanga, ndege isiyo na rubani, roket na mashambulizi ya mizinga, huku ikiangusha vilipuzi kutoka ndege isiyo na rubani hadi jamii mbili, lakini hakuna majeruhi walioripotiwa. Mji wa Velyka Pysarivka uliopo moja kwa moja mpakani mwa Ukraine na Urusi ukiwa na idadi ya wakazi wapatao 4,000 ambao wamekumbwa na idadi kubwa ya mashambulizi hayo yaliyoripotiwa, ambapo milipuko 67 imerekodiwa katika eneo hilo. Kutokana na ukaribu wa mji huo na Urusi, Velyka Pysarivka ndio mlengwa mkuu wa mashambulizi kwa Urusi katika kipindi cha miezi ya hivi karibuni. Pia sehemu kubwa ya miundombinu ya jamii hiyo imeharibiwa na mashambulizi ya jeshi la Urusi. Migomo ya Urusi dhidi ya Sumy Oblast imekuwa na madhara zaidi katika miezi ya hivi karibuni, ingawa mashambulizi yalizidi na wenye mamlaka huko Ukraine waliamuru uokoaji uongezwe katika eneo hilo. Mashambulizi ni swala kila siku kwa jamii zilizo karibu na mpaka wa kaskazini mashariki mwa Ukraine na Urusi, huku wakazi katika makazi yaliyo hatarini katika eneo hilo wakikumbwa na mashambulizi mengi ya kila siku. Pia meya wa mkoa wa Kharkiv nchini Ukraine wa kuitwa Ihor Terekhov ameripoti kupitia jukwaa la kijamii la Telegram ya kuwa shambulio la Urusi dhidi ya mji wa Kharkiv liliharibu nyumba katika eneo la makazi na kusababisha moto kutokea katika eneo hilo. Shambulio hilo limetokea karibu majira ya saa 3:30 asubuhi saa za huko. Kutokana na shambulio hilo, mtu mmoja amejeruhiwa. Na kulikuwa na milipuko mitano iliyosikika katika Kharkiv Oblast usiku mzima wa kuamkia siku ya leo. Hivi karibuni Urusi iliimarisha mashambulizi dhidi ya Kharkiv ambayo ilikuwa na idadi ya watu milioni 1.4 mwaka 2021 kwa kutumia makombora, mabomu ya kuteleza na ndege zisizokuwa na rubani kuharibu miundombinu ya kawi na kuwaua raia kadhaa wasio na hatia. Asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV.